Yeah, to make ourselves useful. Because at times when we don't make ourselves useful, then hiyo ndio time unapata kuna a lot of conflict, kuna a lot of strife in the house. Kama venye sasa Manase anasema, sisemi Manase amekuwa hivyo, lakini unapata hii season kuna matini wamekuwa tu manze wa kidoze. Yeah. Na sisemi kulala ni mbaya, wamekuwa kidoze kuanzia asubuhi. Kuna mimi nasemanga kuna watu wanakuanga gifted, wakiamka wanaamkanga kuanza session nyingine ya kulala. Yeah, so kazi yao ni kulala. They don't make themselves useful. And it is very tempting this time because nasema before tulikuwa na program, si ndio? Tulikuwa tunajua mimi nikirauka niko na daro, nafaa kwenda kole. So tulikuwa na program imesetiwa, lakini sasa hii hatuna hiyo program. So ni sisi tunafaa kujimanage. So one of the things nataka us to be able to share is how to be useful. Na nina request nani, Lucy. Lucy, hebu tusomee 2 Timothy chapter 2 verse 20. 2 Timothy 2 verse 20.
The Bible says in the book of 2 Timothy chapter 2 verse 20 to 21, "But in a great house there are not only vessels of gold and silver, but also of wood and clay, some for honor and some for dishonor. Therefore, if anyone cleanses himself from the latter, he will be a vessel of honor. He will be a vessel for honor, sorry, sanctified and useful for the master, prepared for every good work."
Wow. Ukicheki hiyo scripture, Bible inatuambia kwamba kwa kila hao kuna different kinds of vessels. Na ni the same way kwa kila hao kuna different kinds of people. Yeah, tunaweza toa hizo vessels tuweke watu. So kwa kila family kuna two kinds of people. Kuna wale wase, they are people of honor and they are people of dishonor. So na ni poa hii season uweze kucategorize which category do you fall in, because ukisoma hiyo scripture inasema ya kwamba in a good house there are not only vessels of gold and silver but also of wood and clay, some of honor and some of dishonor. Kwa hivyo unaweza kuwa a vessel of honor or a vessel of dishonor. Kwa hivyo hata home ukiwa tini, ukiwa tini unakaa na your parent, you can be a young person that is either a young person of honor or a young person of dishonor. Then ukiangalia verse 21 inasema, therefore if anyone cleanses himself from the latter, he will be a vessel of honor, sanctified and useful for the master's work. So hii scripture inatuambia ya kwamba for you to be honored, ya kwamba you must be useful. Usefulness is what causes men to honor you. Na I'm sure hata tukiwa mtaani tunaonanga, unapata mzazi kuna tuseme yuko na watoto wawili, si ndio? Unashindwa mbona huyu mzazi anaprefanga kupatia certain responsibilities to a certain child, lakini huyu mwingine hakuna responsibility anapeangwa. Labda tuseme mtu anatuma, nini pero anataka kutuma na duka, unapata kuna one of the child anapendanga tu kutuma kwa shop, lakini kuna mwingine haezi tumwa shop. Juu mwingine kwanza akitumwa shop, kitu ya kwanza hata madhia yuko sure kama change itarudi venye iko sawa. Wale ni wale wasi wanasemanga walienda wakabuy vitu sijui hawakurudishiwa change ama do ilipotea kwa njia. Why? Because wamejiposition in a place of not being useful. So kuna history watu wanasemanga, oh, madhia ni heshimu, oh, mbuyu hata ni heshimu, hata waniangaliangi poa, wana prefanga, Shiro hawani prefer, wanafivanga nani. Acha nikwambie hizi vitu ni sababu unapata one of them ameprove ya kwamba they can be useful. And when you become useful, then even your parents honor you and your parents respect you. So one of the way to be useful is to be responsible. Yeah, so all of us lazima tu learn kuwa responsible. And I love venye nyinyi wote mmeshare hapa ya kwamba at least Banks amejua kuosha vyombo. That's responsibility. That's being useful. Yeah, that's being useful. Wewe si ule mse tu na manganga. Unajua kuna wale wase umanga tu. Hata hizi toa sahani manze. Wacha hata tusiende kwa vyombo. Mali tu sahani iko. Manze hapo ndipo anaiachanga. Yeah. Wacha tusimulike nani Vincent. Vincent amesema yeye ni kuchafua, lakini hatuongei hapa, hatuko personal, si ndio? Hatuongei kuhusu Vincent, si ndio? Vincent at least amejua kufua nguo. Maybe yes, strength yake inaweza kuwa. Na tunasema si lazima udo everything by the way, si ndio? Kuna ile strength uko nayo. Lakini hauwezi sema mimi hakuna kitu siwezi, ati hakuna kitu najuanga kufanya. Mtu wangu, hiyo ni comedy. Yeah. So at least Vincent anasema nowadays unafua nguo.
At least that's being responsible. Manase hapa amesema anajua kubake. Yeah, my daughter hapa amesema anafanya job zote. That's being responsible. So all of us, we must learn to be responsible. Let me tell you, one of the way kukua at peace na mapero home, ebu kuwa responsible. Yeah. Isikuwe kwanza sahii najua tuna manga sana. Mimi ni pero, niko na watoi wangu wadogo. Niko na mtoi wa 3, wa 4, 5 years na mwingine yuko 7, 8 years. Na wanakula manze. It's only that siwezi waharakisha kuosha vyombo. Lakini na make sure wako responsible, wako useful. So nawaambianga ukimanga lazima ufanye nini? Peleka sahani kwa sink. Alafu mimi nitaziosha ama nitafanya something about it. So one thing we need to understand during this season, we have to be useful. Let's be responsible. Ebu imagine responsibility ni ensuring that the things that you can do for yourself, don't allow your parent to do them for you. Yeah, that's responsibility. Usikubali manze pero akufulie nguo kama unaweza fua nguo. Yeah. Usikubali, na kuna wase mpaka wanafulia nguo mpaka nguo za ndani. Manze ni noma. Yeah. So kama we ni responsible, ensure ya kwamba madhe asitoke ama mzae asitoke job. Sasa pia mapero wako na pressure, si ndio? Sasa wakiwa huko job, saa zingine hata hawana do, lakini hawatakam kukuambia hawana do. Yeah, we ukikam, wakikam wana expect, we una expect food iko, una expect kila kitu iko sawa. So one of the way we can relieve pressure from our parents is by being responsible and being useful. That thing, it is going to cause a lot of peace in the house. Nataka Manase tusomee. So lazima ujicategorize leo, ujue whether you are a vessel of honor or a vessel of dishonor. And a vessel of honor, it is dependent on how useful and how responsible you are. Manase, nisomee the book of Ecclesiastes chapter 9 verse 10. Ecclesiastes chapter 9 verse 10.
Ecclesiastes chapter 9 verse 10.
Ehe.
And it says, "Whatever your hand finds to do, do it with all your might.
Ehe. Ehe. Ehe.
For in the grave, where you are going, there is neither working, nor planning, nor knowledge, nor wisdom."
Ehe. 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 Awesome. Scripture hapa inatuambia kwamba chochote kenye una find kudo na mikono yako. So kenye inamaanisha ni kwamba our hands should be always working. Yeah. Our hands should always find something to do. So at home, our hands should always find something to do. When you have hands that always find something to do, wewe ni ule msi unakanga hivi unaona, hapa hii maji imemwagika. Then you give your hands the responsibility of ensuring you wipe maybe hiyo maji imespilika. Do it with a lot of excellence. Yeah, do it with everything that you got. Yeah.
For me, naonanga respect kwa mapero inaweza kuwa kitu fiti sana. Unajua sana sana tunafikanga mahali tunajiona sini matini.
Ehe, tumegrow.
Ah, kabezi kamekam. Tundevu kiasi.
Umerefuka kuliko madhe. Siku hizi unacheki madhe hivi. Kitambo ulikuwa unamcheki hivi, siku hizi unamcheki hivi.
So tunajipata tunaambiwa vitu, tunaona ni kama sa huyu unamchukulia ni kama sister yako mdogo, unaona?
That's true. Hizo vitu happen.
Yeah. So for me naona respect ikiongezeka, design ndio tunakaa na mapero.
Yes.
Obvious mzae ama madhe kukukelelesha, hiyo ni it's normal.
Yes. Ni kawaida by the way.
Unajua, by the way, hiyo side ya msee kutembea in a straight path.
Ni part of life. That's true.
So me according to me naona tu tukirespect tu mapero. Hadi wacha niseme tu mkubwa na mdogo wetu. Inaweza kuwa fiti sana. Tutaishi fiti.
Awesome.
Yeah.
Amazing. Respect.
Just respect.
Awesome.
Yeah.
And even being responsible by doing all those things. At times respect, naambianga wase respect si kushinda ukiambia madhe, manze na kuheshimu madhe.
Yeah.
Dadi na kuheshimu. Nataka tu ujue na kuheshimu. Acha nikwambie, respect ni doing the things that other people love. Yeah. And avoiding doing things that people don't, the things that people don't love. Yeah. Kama unapata madhe hapendi hao ikiwa chafu, one of the best way unaweza muonesha respect is not even by telling her, is by ensuring you do the things that please mom. You do the things that please dad. Yeah. Kama unajua mapero afurahi ku oversleep, one of the best way to respect them ni kusema yenyewe najua hii ni sacrifice. Yeah, lakini juu na respect madhe na mbuyu, acha tu nirauke tu. Acha tu nirauke. Yenyewe nitakuwa nimefinyika, lakini acha tu nirauke, si ndio? Sheri, hebu tuambie, what is one other thing that we can be useful? Na tutakuwa tunakam kwa respect. Yeah, respect hiyo ni topic on its own. Tutakuwa tunakam kwa respect. What other way? Just practical example.
Yeah, tupatie tu practical example. One of the way watu wanaweza kuwa useful home during this season.
Tunaweza kuwa useful in a way that kama saizi, like most of the times wazazi wetu wamezoea kutufanyia kila kitu. So like since hao ndio wamezoea kufanya most of the times, saizi juu tuko na hiyo chance ama tuko nao, tunawasaidia kufanya. And then tuna avoid kuwapea like too much pressure. Pressure in such a way that saizi juu maybe kuna vile wana complain, oh, hakuna pesa, nini nini, and it is something that is very much understandable. So tuna make sure that hatuweki na hiyo pressure ati like on this side anaangalia, oh, sina pesa, on this side kuna huyu mtoto hapa hivi ananisumbua. Like tuna make sure tu tuna align our ways, like kama tunajua anapenda hivi ndio kufanyike, hata kama una feel maybe you're not comfortable with it, just do it kwa sababu after all he is your parent ama she is your parent and wana deserve that respect.
Wow, awesome. Yeah. Tunafaa kuunderstand, by the way, unajua kuna hii story ushaisikia wase young, na hata mimi nilikuwa myang na bado mimi ni myang, ni venye sasa hivi vitu zingine siwezi do, lakini nilikuwa myang kila saa nilikuwa naambia madhe, "We uni understandingi." Ushaisikia hiyo story? "Ah, we madhe uni understandingi, we mbuyo uni understandingi." Alafu unashindwa, okay, wewe ushaikaa chini hivi ukajaribu kuunderstand madhe ama mbuyu? Yeah. Kwanza ujitoe hiyo place ya au understandiwi. Kuna kitu nini aliongea kuhusu respect. Yeah, kuna kitu Banks aliongea kuhusu respect. So let's read Exodus 20 verse 12.
Exodus chapter 20, verse 12. The Bible says, "Honor your father and your mother, that your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you."
Hebu cheki venye scripture inatushow ya kwamba when we honor, when we respect our parents, you know there are things that we do that at times people don't understand the consequences. Because ukisoma hii scripture inasema kurespect parents wetu, then God anatubless na long life. So inamaanisha even long life, it doesn't take you to just eat healthy. You can eat all the healthy foods. Siku hizi watu kwanza wana watch diet. Ya hii time ya COVID. Watu wako exercise, mtu wangu. Hii COVID, kuna watu wako roadworks. They are trying to keep healthy. Wacha nikwambie, unaweza do hizo vitu zote. Lakini kama hakuna ingredient ya respect, wacha nikwambie. Then it says if respect is what brings long life, honor talks about respect, si ndio? Then it means if you don't respect your parents, then your life means you cannot live a long life. Yeah, and that's how it is. So we need to respect our parents. My daughter, one of the way, tell us one of the way that we can be able to respect our parents.
Obedience.
Yes. Powerful. The Bible says that obedience is better than sacrifice.
Exactly. So like to me, obedience is something so key. When you're being told you do this and then like you do your own way, it's not right. And since your parents were there, they know why they are telling you to do a certain thing. And also there's a verse in the Bible. It says, "Better open rebuke than hidden love." So what our parents try to tell us, they love us.
Powerful.
That's why they rebuke us openly.
That's true.
Than like they see you're going somewhere wrong, but they just keep silent about it. That's not good. So the best thing they do is they tell you the truth. So it's upon you, you obey. And if you don't obey, definitely you won't end up.
Kuna consequences.
Yeah. And also the parents, like they are happy when you obey. Yeah, they are.
Awesome, awesome. But then let me tell you, one of the way that you can avoid a lot of conflict at home, just obey.